Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Hassan Yahya Hussein, ni katibu wa msikiti wa Manyema, Dar es Salaam. Kama mlivyoambiwa, kuna makundi manne tumeshirikiana kwa pamoja, kwa maana ya kwamba jumuiya ya Wasomali, Crest Foundation na msikiti wa Manyema pamoja na Chama cha Mapinduzi kata ya Kariakoo, ili kuweza kufanikisha jambo hili. Leo tumekuja hapa, dhamira yetu ni kuleta msaada kwa wahitaji wa maeneo yaliyoathirika na mafuriko, na tunajua kwamba nyinyi ni mojawapo ya kundi hilo ambalo tulikuwa tumelilenga. Dhamira yetu ya kuja hapa sio kutoa nasaha nyingi sana. Tumekuja hapa kwanza tujitambulishe, mtutambue, halafu baada ya hapo tuendelee na zoezi letu la kuweza kugawa huu msaada ili mambo yaende vizuri, si tuweze kurudi na nyinyi muweze kuendelea na shughuli zenu. Leo ni Jumatatu na tuna mambo mengi tunataka kufanya, basi tuanze na hilo. Sasa mimi naomba niwatambulishe viongozi niliokuja nao kutoka msikitini. Halafu baada ya pale nitamkaribisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Kariakoo, atawatambulisha viongozi waliokuja nao kutoka upande wa CCM. Msikitini tunaye Imam Heshima ambaye ni imamu msaidizi, huyu wa kwenu vile vile. Nitampa muda naye atazungumza kidogo, lakini yeye ndo amemwakilisha shekhe wetu imamu mkuu wa msikiti wa Manyema, Sheikh Jongo. Halafu upande mwingine naye bwana Ismail Juma Zanga yuko hapa. Huyu ndo tunamuita malaika wa fedha kule kwetu. Unamwona tumbo lake eh? Huyu ndo bwana fedha mkuu wa msikiti wa Manyema. Anaitwa Ismail Juma Zanga. Kuna mwingine Bakari Simba wa Beba. Pamoja na kwamba jina lake Simba lakini mwenyewe Yanga. Huyu ndo msaidizi wa fedha. Kwa hiyo masuala ya fedha yote coordination ni huyu bwana malaika wa fedha na huyu msaidizi wake. Tuna mwingine Jalali Shibori, Hashiri Kibore. Yeye huyu ndo msimamizi mkuu wa shughuli za msikitini pale Manyema, na yeye ndo ameratibu hili zoezi. Jana katika upakizi, katika kuchukua vifaa, kuandaa usafiri, kila kitu kafanya huyu bwana. Bwana mdogo lakini mambo yake makubwa sana. Mwingine Mzee Kheri.
Assalamu alaikum.
Sheikh Kheri, huyu Kheri bwana, yeye ndo mzee wetu wa msikitini pale na ndio msimamizi mkuu. Maana yake Jalali msimamizi msaidizi.
Jina lake Kheri na mtu wa kheri.
Naam.
Jina lake
Jina lake Kheri na yeye mwenyewe mtu wa kheri vile vile. Na yeye mwenyewe akasema hapana, hili jambo nimelianzisha, kwa hiyo na mimi lazima nende kule nikaone kitu gani kinachofanyika. Kwa hiyo ndio timu. Kama kuna mgeni nimemsahau nani?
Mzee Ngunde na mwana.
Mzee Ngunde na mwingine yule pale. Nyanyueni mikono basi muonekane huko mliko. Hao
Assalamu alaikum jamii.
ndio wazee wetu wa msikitini
na mdogo wetu huyu hapa mwingine.
na mdogo wetu mwingine
Salamu alaikum wa
Huyu ndo mtaalamu wetu wa IT. IT maana yake kutengeneza mabango, kufanya mambo kama yale, na kwa hiyo ndio wataalamu hao. Kwa hiyo tumekuja watu wote ili kufanya hili jambo liwe limekamilika. Sasa naomba nimkaribishe imamu msaidizi ili atoe nasaha mbili tatu, alafu baada pale umkaribishe mwenyekiti ili naye aweze kumalizia upande wa Chama cha Mapinduzi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La kwanza kabisa sogea kwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ametuafikisha kuipata siku hii, siku ya Jumatatu ambayo ni siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabii.
Allahumma salli sallim alayhi.
Leo ni tarehe 4 Shawwal au tarehe 4 ya mwezi wa 11 au tunasema ni tarehe 4 mfungo pili baada ya Ramadhan 1445, sawa na tarehe 13 ya mwezi wa 5 au tarehe 13 Mei 2024. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ujumbe hulo kuja hapa ni ujumbe ambao umetumwa na kiongozi wetu mkubwa na mtumishi wetu mkubwa, si mwingine Sheikh Hamid bin Mas'udi wa khatibu wa Jongo Simbalialia, ambaye yeye naye kapokea taarifa kutoka kwa Sheikh mkuu na mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana hafidhahullah, na yeye pia akapokea neno kutoka kwa mama mlezi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Viongozi hawa wamehuzunika na hili tukio ambalo lipo karibuni ulimwengu mzima, lakini hapa Tanzania limekuwa ni kubwa zaidi. Wakasema hapana, lazima ndugu zetu nyinyi tunakutumeni mkawaone na mkakimbilie hali zao. Na neno lao hilo ndio wamepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kasema, man yasara ala mu'sirin, yeyote atapatwa na jambo zito mkimbilieni.
Ndio sababu kubwa tumekimbilia kwa hili zito ambalo limekupateni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye kasema, kalipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu ala albirri, wasaidieni, saidianeni kwa masuala ya wema. Wema ndio uliotukusanya msikitini, ndio sababu kubwa ya kufika hapa. Huo wema una ndugu zake, miongoni mwa ndugu zake imani, amani. Amani ndio iliyotufanya sisi kuwepo hapa. Bila hivyo pangekuwa na mtutu huko tulikotoka mpaka hapa tusingefika, lakini amani ndio imetusababisha kufika hapa. Na amani hiyo hiyo ndio maana unaona hata ile mitutu iliyokuwa Msimbazi inayoelekezwa maeneo ya Jangwani imekuwa ni baridi, haifanyi jambo lolote. Watu wanakwenda wanatoka majangwani, milimani huko nini, wanakuja Msimbazi wanachukua wenye viroba vyao 5, 10, 20, wanajiondokea. Hiyo ni kwa sababu ya amani. Bila hivyo pangekuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu ile mizinga ikiachiwa tu itakuwa ni tatizo. Lakini haya yote yanakusanywa na pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipolieleza tukio zima kwamba wala nabluwannakum bishai'in min al-khawf wal-ju' wa naqsi min al-amwali wal-anfus wathamarati wabashiri sabirin. Haya ni majaribio, tumtihani bado, mtihani ule ambao utapokuwa kabrini, wewe na sanduku lako, wewe na mwanandani wako, huo ndio mtihani. Ima unakwenda peponi, ima unakwenda motoni. Lakini haya ni majaribio, ndio Mungu akasema wala nabluwannakum, tutawajaribu. Na nyinyi ndugu zetu hapa wapi mnasema Chumbi, mmejaribiwa tu kiasi kidogo hiki, kwa hayo machache ambayo nia yake na Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe, lakini nyinyi mnatakiwa muwe na subira. Subira hiyo ndio itawapelekani wapi? Peponi. Kwa hiyo ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na salama na amani, muendelee na subira hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Mwisho kabisa ni kwamba tuna zawadi chache sana ambayo tumemletea imamu mwenzetu. Mimi nafasi yangu imamu, basi tuna maimamu na sisi tumesema bila kukana zawadi yetu chache, basi tumpe imamu wetu tumliwaze. Lete mfuko. Toa basi, ndio raha yenyewe kutoa. Toa kwanza. Kwanza Sheikh umesema Sheikh Sultan. Sheikh Sultan bwana, zawadi yetu hii bwana, pokea kwanza.
Kwanza.
Na picha do. Pokea mzee. Na tunajua tena imamu ndio lazima kukimbiliwa kwa sababu hiyo baada yenyewe itakwendaje? Alhamdulillah. Hii kunjua kama msu.
Usizifungue imamu, ungempa tu.
Ndio hivi hii kiimamu tunamvalisha hivi. Ngoja tukuvalishe hivi. Hii ya imamu. Hii ya imamu, imamu na hii tadhkiri tasbihi hiyo. Basi wewe huyo na haya manukato Jumaa. Unaona? Imamu lazima unukie. Ndio maisha yanapokwenda. Baada ya hapo, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kariakoo ambaye nilikuwa mratibu naye katika shughuli. Karibu mwenyekiti.
Mfukua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kidumu Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetukutanisha siku ya leo katika maeneo haya. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Chumbi, mimi kwa majina naitwa Jordan Tin, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kariakoo, mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Ilala, mjumbe wa mkutano mkuu mkoa wa Dar es Salaam. Katika msafara huu nimeongozana na wenzangu, nimeongozana na katibu wa UVCCM kata ya Kariakoo Mr. Dan Safari.
Huyu hapa. Mmemwona eh?
Asalamu alaikum.
Alaykum salaam.
Katika msafara huu nimeongozana na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kariakoo Kaskazini
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nasibu Abdallah.
Salaam.
Katika msafara huu nimeongozana na kijana wetu wa Chipkizi Good Luck, njoo. Katika msafara huu nimeongozana na kijana wetu mwingine wa Kariakoo Magharibi anajulikana kwa jina la Said. Huyu ni mpiga picha wetu, ni mtu wa IT.
Assalamu alaikum.
Baada ya utambulisho huu, Ndugu zangu watu wa kata ya Chumbi, sisi kama Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Comrade Abasi Mtemvu, tulitengeneza kamati ya kuja kusaidia watu waliopata matatizo ya mafuriko. Timu ya kwanza nadhani ilikuja mapema sana, lakini sisi tukawa tumechelewa kidogo kuendelea kukusanya michango, kukusanya vitu ambavyo tutakuja navyo kwenu. Kwa hiyo hii ni timu ya pili. Ni timu ambayo ina baraka ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, ni timu ambayo ina baraka ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala, Mheshimiwa Side. Alitamani sana naye leo awepo maeneo haya, lakini kutokana na majukumu mengine hakuweza kuungana na sisi. Ndugu zangu wanachumbi, hii inaonyesha ni jinsi gani ili taifa limejengwa vizuri na waasisi wa taifa hili. Sisi watu kutoka Dar es Salaam, nyinyi watu wa Chumvi, mmepata matatizo Rufiji. Sisi kwa vile ni mwili mmoja tumeguswa. Si unajua mwili ukiumua kidole mpaka maumivu mpaka kwenye kichwa. Kwa hiyo na sisi hatujafanya vinginevyo zaidi ya kwamba sisi ni mwili mmoja kama tulivyotengenezwa na waasisi wa taifa letu. Tumeona ndugu zetu mmepata shida na sisi imetugusa, imebidi tuwakimbilie mara moja kuja kuwasaidia. Na katika matatizo haya hakuna kitu kikubwa kama umoja na ushirikiano. Hakuna kitu kikubwa kama amani na utulivu. Hapa sisi tumekuja, hatuangalii huyu ni mwanachama wa chama gani wala huyu anatoka chama gani. Sisi tunachoangalia ni Mtanzania kumkimbilia Mtanzania mwenzake. Kwa hiyo ndugu zangu wanachumvi, sisi ni watu mwakimbilieni nyie kama ndugu zetu, kama mwili mmoja, kama tulivyoasisiwa na viongozi wetu waliotangulia. Ndugu zangu wanachumvi, huu ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Msisikilize maneno ambayo wanasema sijui kumefanywa kitu gani ndio maana imetokea hapa. Hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Haya yatapita na maisha yatarejea katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo niwaombe sana, kama alivyosisitiza Imam, kuwa na subira. Subira ni ibada. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, nawashukuru sana. Asanteni sana.
Na mmemsikiliza mwenyekiti wa CCM kata ya Kariakoo. Sasa twende katika zoezi letu moja kwa moja kwa sababu muda umeshakuwa mrefu na hatutaki kuwaweka sana. Hatukuja hapa kutoa hotuba, tumekuja hapa kugawa hii misaada. Hivi viroba vilivyopangwa hapa viko nafikiri 190 180 Viko 180. Na katika kila kiroba kimoja kuna kilo 10 za mchele, kuna kilo 10 za sembe na kuna kilo 10 za maharage. Na nguo ambazo zimekusanywa na waumini wa eneo la Kariakoo na msikiti wa Manyema nyingi sana ambazo tumekuja nazo kama viroba vilikuwa 38. Pamoja tuna mashafu na juzuu ambazo atakabidhiwa imamu kama sanduku mbili hivi, masanduku mawili makubwa. Zile kwa sababu ya msikitini na watoto wa chuoni na kila kitu. Sasa sijui mheshimiwa diwani utaratibu unakuwa namna gani? Labda tuongoze wewe eh? Kuna majina hapo sio? Aha.